Nashukuru, naomba tuweze kuingia katika sermon ya leo ambayo tunaenda kujifundisha juu ya reaching out. Reaching out. Tumesomewa kutoka kitabu cha Mark chapter 5 verses 21 na nitasoma mpaka 24. Now when Jesus had crossed over again by boat to the other side of the lake, a great multitude gathered to him, and he was by the sea. And behold, one of the rulers of the synagogue came, Jairus by name. And when he saw him, he fell at his feet and begged earnestly, saying, "My little daughter lies at the point of death. Come and lay your hands on her, that she may be healed, and she will live." So Jesus went with him, and a great multitude followed him and thronged him. Let us pray. Hello, watoto. We want to pray. Our Father and our God, we thank you for this hour. We pray and ask for your presence, that, Lord, you may help us to learn more and more about you today. And Father, may you touch each and every person who has come to worship you today, that when they leave the church today, will say that they have felt your touch. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Asante. Nashukuru sana kwa mtumishi ambaye amenitangulia, Sister Lud. Sister Lud ametufundisha juu ya the giraffe na akapeana homework, na CBC inasema with the help of your parents. Mumesikia kitu kama hiyo leo? Mwende muka search nini? Sauti ya nini? Hiyo ni homework mmepatiwa na Lud. Mwende msaidiane muweze kujua giraffe inafanya nini. It was a wonderful, wonderful story. Sister Lud, it was a well presented story about the giraffes. Na kweli nikaimagine kuanguka kutoka huko juu, hatungekuwa na watoto, lakini wa giraffe wanaishi. Kwa maana ni Mungu aliwaumba na aliwaumba kwa namna hiyo. Na sisi wanadamu Mungu vile alivyotuumba anatupenda zaidi, that we can reach out to him. Hata kama tuko wafupi namna gani, tunaweza tukamfikia na tukapata mibaraka ambayo ameangiza kwa ajili ya maisha yetu. Hadithi hii ambayo tunaenda kusoma siku ya leo ni juu ya watu wawili. Mmoja anaitwa Jairus. Jairus tunaambiwa alikuwa mkubwa wa sinagogi. Na akiwa mkubwa wa sinagogi tunaona ya kwamba Yesu alipofika pale at the shore, anaenda kuingia Capernaum. Anapofika pale at the shore, kuna mzee pale ambaye aliamua kwa moyo wake, hata kama kanisa haitambui huyu Yesu, kwa sababu tunaambiwa yeye alikuwa mkuu wa sinagogi, mimi nitaenda kwake. I will reach out to this Jesus, kwa maana mtoto wangu vile anaendelea na zile madawa nimejaribu, madaktari wale nimejaribu, ninaona mtoto wangu anaenda kukufa, and I will reach out to this Jesus. And this man anaamua nitaenda na nitaenda niambie Yesu tuende kwangu, kwa maana nina imani ya kwamba akinguza mtoto wangu hivi, my daughter will be healed. There is a special love inakuanga ya fathers and their daughters. A father can do anything for his daughter. Yaani fathers, na ndio unaona hata wakati wa harusi baba ndiye anabebanga msichana wake anaenda kumpeana. Hata ingawa ni sisi tulilala 24 hours tukipiga nduru na kuongea kizungu yote, msichana anakuwa wa nani? Anakuwa wa baba. Na they have that attachment. Nikisoma hii hadithi ya huyu mzee, nilikumbuka mzee mmoja pale Kenyatta Hospital when my niece was admitted there. Alikaa pale sana. Na wakiwa pale ward 3, kuna mzee alikuwa na mtoto wake. Alikuwa mgonjwa sana. Na huyu mzee hata watu wote wakilala, Huyu mzee alikuwa anakaa macho, akiangalia huyu mtoto, akiangalia huyu mtoto wake. Ndio nikisoma hii hadithi nikasema ingekuwa ni kipindi cha Yesu, huyu mzee angeenda kuchukua Yesu pahali alipo aweze kuja kungusa huyu mtoto ili mtoto aweze kupona. Na kuambia Jairus amesema kama ni kutolewa kwa ushirika nitolewe, nitaenda kuita Yesu aende akaguse mtoto wangu. Naye Yesu anangojewa pale at the shore, kwa maana anakuja kutoka kwenye meli, maana anatoka the other side of the lake kwenye alikuwa ameenda kumponya yule mtu alikuwa na mapepo 6,000. Yesu alikuwa na kazi mingi, alikuwa anashughulika huko ng'ambo ile, na wale wakamkataa kwa sababu aliharibu biashara yao ya nguruwe, wakasema atoke aende. Na Yesu aliporudi, akirudi anapata mzee anamngojea strategically. Tunaambiwa ya kwamba mkutano ulikuwa mkubwa kiasi ya kwamba watu walikuwa wanafinyana. Wale wanakumbuka kipindi cha President Moi, mnaelewa akitembea huko kwa maeneo huko ushago kwetu, vile tulikuwa tunafinyana. Ilikuwa inafika pahali hata wengine hawakanyagi chini, wewe unaenda tu unasukumwa tu kwa sababu umefinywa hapo tu katikati mkisonga. Na hivyo ndivyo kulikuwa kipindi cha Yesu akiwa pale. Watu walitaka sana kuona miujiza ile alikuwa anafanya. Lakini huyu mzee, nataka muelewe vizuri ya kwamba ni mkuu wa sinagogi. Kwa hivyo anajulikana hii maeneo. Kwa hivyo anaposema excuse me, excuse me, wanaondoka apite. Excuse me, excuse me, wanaondoka apite mpaka anafikia Yesu. Na Yesu alipoambiwa twende ukamponye binti wangu, Yesu hakukataa, alimwambia tufanye nini? Twende. Na wakatoka, wakaenda wakielekea, safari ni ile ile tu, ni ile ile tu. Nina imagine Jairus vile ako na stress. Anasema I wish hii njia ingekuwa tu straight, tukimbie tufike home, mtoto wangu apone, kwa maana vile nimeacha huyu mtoto wangu hayuko vizuri. Huyu ni Jairus. Ni Jairus ameenda kwa Yesu na ameambia Yesu twende ukamguse mtoto wangu. Na tunajifundisha jambo fulani pale kutoka kwa maisha ya Jairus ya kwamba sisi wakati tunahitaji msaada kwa Yesu tunataka kufanya nini? We too must put ourselves in the presence of Jesus. Number two, we must humble ourselves sincerely before Jesus. I want you to imagine the humbling that Jairus did. Mkubwa wa sinagogi, mtu ambaye anaheshimika, lakini amekubali kwenda kwa Yesu. Yesu ambaye kipindi kile wakuu wa sinagogi walikuwa na mdharau, lakini ameenda kwake. We need to humble ourselves before Jesus, and we must lay our request before him earnestly and have complete confidence in the power and the goodness of God. Haya ni mambo ambayo tunafaa kutambua ya kwamba wakati wote tuko na shida tunafaa kwenda mbele ya Mungu tukiwa tunajua maneno haya. Nimekwambia ya kwamba Jairus ameita Yesu, na wakati ameenda kwa Yesu, Yesu hajamjibu jambo, amemwambia twende, na wameanza safari, wanaelekea, lakini ile jam iko hapo ya watu, yaani ni wengi, ni wengi, wote wanataka kuona ile miujiza Yesu anafanya. Kwa hivyo vile wanavyoendelea kufinyana, ndio masaa inafanya nini? Ndio masaa inasonga. Na kulingana na huyu mzee vile aliacha binti wake, anajua anything can happen anytime. Lakini tunaona anang'ang'ana, anang'ang'ana wakisonga na Yesu. Nimewaambia nini? Nimewaambia ya kwamba kuna mzee Jairus ambaye ni mkubwa wa synagogue. Kwa hivyo kutembea kwake kumfikia Yesu sio shida sana. Anasema excuse me, excuse me, but there is another lady here. Tukiangalia katika kitabu cha Mark chapter 5 verse 25 and 26, Biblia inasema hivi: Now a certain woman had a flow of blood for 12 years and had suffered many things from many physicians. She had spent all that she had and was no better, but rather grew worse. Katika huu mkutano ambao watu wanafinyana, kuna mama pia ambaye ako katika huu mkutano. Mama ambaye Wanafinyania hapo ndani. Huyu anaweza akisema excuse wanaweza wakamuondokea kidogo. Lakini kuna mama ambaye hata hataki ajulikane kana kwamba ako katika huu mkutano. Ako pale kama incognito. Wale walifanya kitabu inaitwa The Government Inspector by Nikolai Gogol. Amekuja lakini hataki ajulikane kama amefika. Amekuja lakini hataki watu wamjue kama ako hapa. Kwa sababu ya nini? Kitu ya kwanza, Biblia inasema amekuwa na shida ya damu kwa muda wa miaka ngapi? For 12 years. 12 years, kipindi kile ukiwa na shida ya damu ulikuwa unahesabiwa unclean. Ulikuwa unahesabiwa mtu ambaye ni mchafu. Mtaenda kusoma kwa wakati wenu katika kitabu cha Leviticus chapter 15 verses 25 and 27. Utapata ya kwamba ulikuwa unahesabiwa mchafu. Chochote kile unakalia ni kichafu. Pahali unalala wewe ni mchafu. Wale unatangamana nao wewe ni mchafu. Na ninakwambia haikukuwa shida sana, kwa sababu ilikuwa kitu ya siku 3, siku 4, unaenda unaoga tena, unakuwa sawa, unaingia, unaendelea na kazi. But this woman suffered for 12 good years. 12 years is not a small time. Damu ni uhai. Damu ni uhai. Na kila wakati inapotoka uhai, the life of this woman ilikuwa inatoka tu pole pole. Ilikuwa inatoka tu pole pole. Na nguvu zinamuishia tu pole pole. Ladies who are here, mtanikubalia nikiwaambia ya kwamba hii shida in case ujipate nayo, 1 week ikiisha unasemanga ni abnormal. Kweli ama uongo? But after 2 weeks you will not say it's abnormal. Utaenda wapi? Utaenda hospitali. Alafu utaendelea kushughulikiwa, utashughulikiwa na by the end of 1 month kama utakuwa umepata majibu, utakuwa umeenda sana. Lakini huyu mama tunaambiwa ya kwamba hii shida aliishi nayo for 12 years. Majirani walimjua. Walijua kitu ya kwanza, yeye ni mchafu, hafai kuingiana na watu. Kwa hivyo huyu mama anapoingia katika huu mkutano hataki aonekane, lakini ako na sababu kubwa sana ambayo imemlete katika huu mkutano. Anataka aweze kumfikia Yesu, kwa maana anajua ya kwamba hata ingawa madaktari wa dunia hii wamejaribu na wameshindwa, she is convinced that nikifika, hata kama nikungusa hiyo nguo ya Yesu, niiguse hivi, ninajua nitapona, ninajua nitapona, nitaenda tu hata kama nikupita huko chini ya miguu ya watu. Huyu mama, she is a weak woman for 12 years. Hata ni ajabu sana that she could walk. 12 years of bleeding is not a small time. Lakini huyu mama anang'ang'ana, anang'ang'ana. I can imagine vile alikuwa anang'ang'ana mpaka ni kama alikuwa anaenda na miguu, anaenda na mikono, anang'ang'ana, anapitia miguuni za watu, ingine inamkanyaga, ingine inamfinya vidole. Hataki kupiga nduru kwa sababu akipiga nduru watu watamjua, wajue ule mama mchafu ako miongoni mwao. This message is for you ambaye umeishi miaka mpaka tumekupatia jina. I do not know the name that they have given you. Jina ambayo wamekupatia, kama wamekupatia jina ya kwamba huyu mama anakuanga tasa, huyu mama amekaa kwa ndoa hata karibu miaka 10 na hajawahi pata mtoto. Nataka kuongea na yule ambaye amepatiwa jina katika mkutano huu, ambaye kuna ile jina ambayo umebandikwa. Sijui ni gani, lakini nataka kukuambia leo ujumbe ni wako siku ya leo. God is going to change everything. Hautarudi nyumbani ukiwa vile ulivyo. Huyu mama alikuja baada ya kuteseka, and she had a lot of faith ya kwamba akienda na aguse pindo la nguo ya Yesu atapona. For 12 years she had suffered. These are two people. Mmoja haogopi na ameshakubaliwa. Yesu amemwambia twende kwako. Na mwingine anaogopa, na anaogopa hata asijulikane, na pia yeye ameteseka for 12 years. Mtoto wa Jairus ni wa miaka 12.
Kuna mzee hapa ameishi na mtoto wake for 12 years, wakifurahia maisha, mtoto akicheza, mtoto akifanya kila kitu. Mtoto wa 12 years is slightly smaller than Lud. I think Lud, you've told me you are 13. Yes, ni msichana mdogo tu kama huyo ambaye amekuwa akifurahia maisha, lakini ugonjwa umemshika na anaenda kukufa. Hiyo stress ambayo iko na huyu mzazi ni stress ambayo mzazi akiwa na mtoto mgonjwa anakuwa nayo. Unakaa with a lot of uncertainty. You do not know ni nini unaweza ukasaidia huyu mtoto. Unataka kumsaidia na vyovyote vile, lakini unashindwa ufanye nini. Jairus alikuwa kwa hiyo kiatu. Na kuna mama ambaye tangu huyu mtoto azaliwe ndio huyu mama alianza kubleed. Kwa hivyo dhihaka she has suffered kudharauliwa na kuchekelewa na kutengwa, kuwekwa kando kando for 12 years. Hawa ni watu wako na issue ya 12 years, kila mmoja akiwa na kusudi ya kukutana na Yesu. They are reaching out to Jesus. Jairus is reaching out to Jesus that he may bring healing to his daughter. And this lady is reaching out to Jesus ili aweze kumponya. Na kuna makutano ambao they are just thronging, wanafinyana, wanaangushana, wanafanya stampede. Kwa sababu gani? Wanataka tu waone Yesu. Wanataka wasikie amefanya nini leo. Tulisikia juzi aliponya kipofu. Wacha tumuone huyu. Na kweli mko sure ni yule kijana wa seremala? They just want to make sure, wanafinyana waone. Hawana agenda ya kukuja kwa huu mkutano. Wewe uko na agenda gani kuja kanisani? Ama umekuja kwa sababu umezaliwa katika kanisa la Kiadventista? Wewe una kusudi gani la kuja kanisani siku ya leo? Uko na ugonjwa wa kiroho ambao unasikia umevunjika. Ni jambo gani ambayo imekuwa ikikufinya na umekuja kutafuta uso wa Mungu? Hakika anasema mtafuteni maadamu anapatikana. Ukimtafuta utafanya nini? Utampata. Na kuna yule amekuja tu kwa sababu kanisa lazima tukutane Sabato. Lazima wamama waone nilishashonesha uniform. Lazima nifike kanisani kwa sababu unajua hata kazini wanajua mimi ninaendaka kanisa Saturday. Hauna agenda fulani yenye imekuleta kanisani. Nataka kuongea na yule ambaye amekuja kutafuta uso wa Mungu siku ya leo, ambaye amekuja, hajakuja kwa sababu yeye tu ni mmoja wa makutano. Umekuja ili ukutane na Yesu. Ukija kukutana na Yesu hakika utampata. Nguvu za huyu mama, ukisoma unaona ya kwamba imani yake vile anavyoendelea kusonga karibu na Yesu ilikuwa inaendelea kuwa nyingi. Anavyoendelea kusonga karibu, imani inazidi kuwa nyingi. Imani ya huyu mama inazidi kuwa nyingi vile anavyosonga, vile anavyotupa pande hii, kitu inamsukuma asonge karibu na Yesu. Anasonga karibu na Yesu, anasonga, na imani inaendelea kuwa nyingi kuliko vile ilivyokuwa akitoka kwa nyumba, mpaka anapoguza ile pindo la Yesu hivi. Biblia inasema ya kwamba alipona instantly. Alipona instantly. Wamama wale mko hapa, mnajua hiyo kitu haisimamangi instantly. Inakaa hata kama imeisha, unakaa tu ukitembea ukijiangalia kwa kioo uone kama unaweza kuwa umejimess. But the Bible says huyu mwanamke alidie there and then, wakati aliguza Yesu hivi, ikasimama na yeye akasikia amepona. Yeye ni mchafu, hafai kukaa karibu na watu. Yeye anajulikana, amebandikwa jina fulani, mwanamke ambaye anatokwa na damu. Hata Biblia haijui jina lake. Hata Biblia waandishi hawajui jina lake. Ni mwanamke ambaye anatokwa na damu. Sijui jina ni gani. Sijui ni jina gani watu wamekuita. I don't know that name yenye wamekupatia. Sijui ni gani. Lakini nataka kukuambia ujumbe ni wako leo, because God is going to change that name. Anaenda kukuita binti wangu. Yesu anazunguka anasema, na ni nani amenishika? Ni nani amenishika?
Nataka uvae kiatu ya Jairus. Mulikuwa mnasonga na unapata tumaini kwa sababu ukiangalia ni karibu mufike kwa boma. Ukiangalia ni karibu mufike kwa boma. Hata ingawa mkutano ni mkubwa na unafinyana, at least you can feel mko karibu kufika. And then mwenye anapeleka uponyaji kwako anasimama. Anasema ni nani amenishika? Wewe ukiwa Jairus utafanya nini? Utasema huyu mzee huyu. Hey. Si nilimuita mapema na vile amefinywa na watu wengi. Sasa amejuaje? Amejuaje ni nani amemshika? Si watu wanamshika. Si watu wanamfinya. Si watu wanamsukuma kila pahali. Ni nini sasa anajaribu kusema akisema ameshikwa? Ameshikwa aje? Anaangalia Yesu anashindwa. Anashindwa huyu Yesu. Ni nini? Ni nini? Nilikuwa nasoma kitabu cha Desire of Ages, The Touch of Faith. Nikaona kwamba wakati Yesu alikuwa anauliza who has touched me, huyu mama macho yake ilikutana na ya Yesu. Anauliza akimwangalia, ni nani amenishika? Tuseme ni wewe umenishika my son. Alafu niulize mkutano wote, ni nani amenishika? Nikikuangalia, si utajua direct, nishajua ni wewe. Mpango wa huyu mama alikuwa asionekane, alikuwa apone, alafu achomoke aende. Sasa Yesu anaanza kuuliza, ni nani amenishika? Who has touched me? Who has touched me? Lakini akiangalia mwenye alimshika. Mama akashindwa, sasa hapa nitaepa namna gani? Ikabidi akasimama. Akasema ni mimi. Ni mimi. And then she gave a testimony of how long she has suffered for 12 years. Na vile ameenda kwa madaktari, na vile ametibiwa na hajapata msaada. Anaongea Yesu akimsikiza. Hello. Anaongea Yesu akimsikiza. Kuna watu wanauliza ni nini sasa hii tunaharibu wakati? Tunafaa kuwa tunaelekea kwa boma. Sasa Yesu hizi ni gani ameanza? Anauliza juu ya huyu mama, na nimemwambia mtoto wangu ako karibu kukufa. Naye Yesu amesimama asikize huyu mama. Mama anaelezea vile ameteseka for 12 years. Anaelezea vile ameenda kwa madaktari. Anaelezea vile ameteseka na vile amedharauliwa na vile amechekwa, vile hana bwana. There is no man ambaye anaweza kaa karibu na mwanamke mchafu kama huyu. Hakuna. So she didn't have a husband. This woman didn't have children. Alikuwa anateseka tu peke yake. Lakini Yesu amesimamisha biashara zake zote asikize huyu mwanamke. Anamsikiza, anamsikiza, anamsikiza. What do you get from that? That Yesu anafurahia when we give a testimony. When the Lord does something for you, give a testimony. Na ndio maana Mungu akaambia wana wa Israeli, mpange mawe, mpange mawe ili muelezee watoto wenu yale mambo Mungu aliwafanyia. Watu wakasikiza, wakasema, ah, okay. Kwa hivyo huyu mama ni kama amepona. Kwa hivyo amepona. Amepona. Kuna mtu alikuwa na imani maybe ilikuwa chini. Kuna mtu alikuwa anasema hizi stories zinaongeangwa za Yesu ni story za jaba. Hakuna kitu kama hiyo. Lakini anajua huyu mama, na huyu mama ile ujasiri ako nayo, vile amesimama. Sio yule mama anatembeanga kichwa ikiwa chini. Sio yule mama anatembeanga kama hataki kuangalia watu kwa uso. Because the minute you meet Jesus, you walk head high. Mambo inabadilika. Mama amepata ujasiri wa ajabu. Yeye ndiye amekuwa speaker of the day. Hallelujah. Kila kitu, yaani Yesu amempatia platform afanye crusade, aelezee watu vile Hao amshiki nyinyi. Yaani Yesu amempatia huu mkutano ambao unafinyana. Najua uko pale ule mkutano na umenyamaza usikize vile Yesu amefanyia huyu mama. Wengi wakamkubali Yesu kwa sababu ya ushuhuda ambao huyu mama alitoa. Hey, wakati Yesu alisikia hii maneno, Biblia inasema ya kwamba nini? Biblia inasema nini? Tumesoma mpaka chapter, tulikuwa chapter 5. Tulikuwa chapter 5. Yesu akimwambia, verse 34 inasema, "Daughter, your faith has made you well. Go in peace and be healed of your affliction." Daughter, mama ambaye amekuwa mchafu, mama ambaye hana jina, jina ambayo amewekwa ni kwamba yule mama anatokangwa na damu. That was a name. Na hata watu wakikutana na yeye wangejaribu sana wasikutane na yeye, asije akawachafua. Lakini anaitwa na mkombozi wetu daughter. Hallelujah. Anamuita daughter, ya kwamba binti wangu. Nataka uimagine huyu msichana, huyu mama vile alisikia wakati alisikia hii jina daughter. Kumbe I belong to somebody. I belong to somebody. I'm the daughter of the Most High God. Hallelujah. Mimi sio mtu hivi hivi. Yesu mwenyewe ameniita binti wangu. Mimi ni binti wa Yesu. Akamwambia go in peace. Anamwambia go in peace. Hallelujah. Your faith has made you well. Your faith has made you well. Imani ya huyu mama ilimgusa Yesu na akamwambia imani yako imekuponya. Jesus did not see an untouchable. Hakuwa na mama mchafu. He saw 12 years of anguish and pain. He saw 12 years of shame and rejection. He saw 12 years of bitterness. He saw the incredible risk she had taken to stand in the midst of the crowd. Nimewaambia hakufaa kukaribia. She needed more than just physical healing. She had a broken heart. Alikuwa amekuwa amesink into depression. Na Yesu yeye anayesoma mioyo ya watu alikuwa ameangalia ndani na akaona huyu mama anahitaji kuponywa. This problem had lasted for 12 years. Somebody needed to heal those wounds as well, as so he did. Mtu alihitaji tu afikie huyu mama, na ndio maana Yesu alimfikia. Akamwambia go in peace, akimaanisha ya kwamba umeponywa, imani yako imekuponya, enda. Sio eti utapona alafu baada ya siku mbili tena ile kitu irudi. Sio eti utapona alafu baadaye watu waanze kukupata. Ni wangapi wameponywa tukiona wakiombewa kwenye hizi mikutano, alafu unakutana na mtu tena. Wengine tuliambiwa walienda mahali kunaitwa Loliondo. Ukikunywa ile kikombe unafanya nini? Utapona. Kama ni ukimwi unawachana na dawa, hiyo dawa inakuponya. Mwishowe tumezika wangapi? Wote. Na wengine diabetic waliachana na hiyo dawa, walienda kukunywa ile kikombe ya babu, wakarudiwa. Lakini Yesu anapokuponya, anakuponya usingojeke tena. Anakuambia go in peace, ya kwamba ni leo na kesho na milele. Yesu anapobadilisha maneno yako hayarudii tena, kwa maana anakuponya kamili. Baada ya ushuhuda huu wote, baada ya huu mkutano kusimama, ni wangapi wako na mimi tukiangalia mzee Jairus? Mzee Jairus ako pale akifanya fanya nini? Mguu hivi. Yaani anashangaa huyu.
Ni kweli ameponya huyu mama, lakini mtoto wangu. Saa ile Jairus anasema na ni mimi nilimuita wa kwanza. Anyway, anaendelea. He is restless. Mfanyikazi anakuja mbio, anamwambia hata usishinde ukisumbua Yesu. The child is dead. Imagine Jairus aliangalia Yesu aje. It's like na nilikuita. Na wanasemanga uko na huruma. Kila mtu anajililianga yeye mwenyewe. Ndio maana anaimba does Jesus care? Alafu anaangalia huyu mama amepona. Anasema oh yes, he cares. I know he cares. Ana ushuhuda tayari ameona. Kweli Yesu anaweza. Hata kama hali imekaa muda mrefu. Yesu akapinduka akaangalia Jairus akamwambia just believe. Amini, amini. Just believe. Tunaenda. Na wakaenda mpaka wakafika kwa Jairus. Walipofika walipata matanga imeshaanza. Kuna watu ambao kazi yao ni kungojea matanga. Tayari wameshafika. Wanaitwa hired mourners. Mumesikia jina yangu naitwa Faith Sila Mkamba, lakini nimeolewa Western. Nilienda mazishi nilishtuka sana. Ukambani sisi tunalianga kimoyomoyo. Mjaifika Ukambani mkaona tunalianga kimoyomoyo. Kama wewe ni mkubwa kama mimi, watu wanakupa shoulder wanakuambia Faith, jikaze, jikaze watoto wasione ukilia. Nao watoto wanalia. Tunalianga hivyo. Hebu wear my shoes. Nimeenda Western, nimekutana na matanga. Duru kubwa inapigwa, inapigwa, inapigwa. Ninashindwa hii duru yote ni ya nini? Na saa ile ninaendelea kushangaa na wale watu wanapiga nduru na wapata nyuma ya nyumba. Wakisema kumepigwa nini? Wale walikuwa wanafanya nini? Hired mourners. Sikujua kama kuna watu wako hivyo. Jairus amefika kwake na Yesu amepata wameanza kazi. Wameanza kazi, kunapigwa nduru kupigwa kwa sababu mtoto ameshakufa. Yesu akaangalia hivi vile watu wako hopeless. Akaambia watu wake watatu. Among the 12 disciples, akaita nani? Akaita James, akaita John, na akaita nani? Peter, akaita mama ya mtoto na baba ya mtoto. Wakaingia ndani ya room pahali mtoto alikuwa amelala. Ni wakina nani? Watu wako wa inner circle. Watu wa inner circle yako ni akina nani? Yesu ako na mitume wake 12. Na kuna watu wengine ambao wamemzunguka wengi sana, lakini ameita hawa. Na nataka ukumbuke tena akienda Gethsemane, pia hao hao ndio aliyepanda na wao kwenye mlima. Transfiguration alikuwa bado na hao hao, anawaambia tuombe, na yeye anasonga pale. Ni kina nani wa inner circle yako ni wagani? Ama wewe ni mtu ya watu? Hauna mtu, hauna watu wako ambao ukipigia simu hivi unaambia mtu niko na hii shida, anaweza funga kwa sababu yako. Do you have somebody who can fast for you? Do you have somebody ambaye ukimwambia unahitaji anaweza akauza kitu ili akusaidie wewe? Sijui kama mlisikia story ya mtu alipigia rafiki yake simu akamwambia my mother is very sick na anahitaji dawa na sina pesa, nilikuwa nakuomba unisaidie na pesa nimnunulie dawa. Na baada ya muda kidogo anapigia huyu rafiki, anampigia, anakuwa mteja, anampigia, anakuwa mteja. Anasema kweli marafiki wa dunia hii ni wa Ni ovyo. Nimemwambia shida yangu mpaka hata amezima simu. Anasema wacha nikimbie niangalie mamangu anaendeleaje. Yule nilikuwa nategemea amezima, akafika. Anapata ule rafiki yake alipigia simu, amekaa hapo na amepea mama dawa. Anamuuliza, aya, ulizima simu kwa nini? Akamwambia, mimi vile uliniambia una kitu, si niliuza hiyo simu yangu. I sold my phone. Nikanunua hizo dawa vile tu ulikuwa umeprescribiwa, nikaletea mama yako. Huyo ni rafiki ama ni nani? What kind of friends do you have? Do they believe in what you believe in? Ama unaongeanga na watu ambao wanakuvunja moyo? Kesi ya mtoto ambaye ameshakufa, ni nani anaweza believe ya kwamba atafufuka? Yesu angeingia na watu ambao hawana imani katika kile chumba, labda yule mtoto angeinuka, kwa sababu angeingia pale na makusudi ya kutaka kuona atafanya nini. Wanaangalia waone atafanya nini. Lakini aliita watu wake watatu na baba ya mtoto na mama ya mtoto, wakaingia ndani. Akaita ule binti, akamwambia amka. Msichana akaamka, akakaa chini. Situation yako ambayo imekufa mpaka watu wameshasema hiyo imeisha, ni ujumbe wako siku ya leo, ambao wanapeana namba ya simu, wanasema hii duka iko hapa mbele, mwenyewe sioni next month akiendelea. Ulikuwa umesema unataka nyumba ya duka, he. Huyu next door sioni akifanya nini. I think hata amekalia deposit. Ninataka kuongea na wewe ambao wanasema uko karibu kufunga biashara kwa sababu imekufa. Yesu ana uwezo wa kuifufua iweze kusimama tena na uweze kuendelea. Wale ambao wanasema ndoa ya huyu mama ilisha, si mzee alienda, alishaoa, alioa hata ako na mtoto kwa hiyo boma ingine. Mama si aliachwa. Nataka kuongea na wewe ambaye umevunjika moyo kwa sababu ndoa yako hata ukiangalia imeisha. Yesu ana uwezo wa kufufua kilichokufa, na kikatangazwa kwamba kimekufa, official death, ya kwamba it is dead. Yesu ana uwezo wa kufufua. Sijui ni nini hicho ambacho unaangalia unaona kimekufa kabisa, umevunjika moyo kabisa. It is dead. Our Jesus has the power to raise it again back to life. Kwa maana tunaomba the giver of life. The giver of life anaweza akafufua mtoto ambaye matanga tayari imeanza. Matanga tayari imeanza. Watu wameanza kulia na wengine wameanza kutemusha, kuosha mchele. My father died last year, the start of last year. But before akufe alikuwa anangonjeka, anangonjeka, tunajua kabisa mzee hataishi. And then he has a very funny wife. Tukienda huyo bibi yake anatuambia, walikuwa nafikiri watakula mchele kwangu. Si tumerudi home, walikuwa wanajitayarisha kukula mchele kwangu, lakini tumerudi. My father walihesabu kifo yake kutoka 2010, amekuja kulala 2024. Because Mungu anaishi. Hallelujah. Wamekuja kuona hospitali, walikuwa wanakuja kumuona. Alafu wanarudi huko wanasema kama unataka kuona mzee Sila akienda. Enda kwa sababu sioni akirudi. Sioni akirudi. Tena unapata ule mzee Sila amerudi wapi? Amerudi nyumbani. Amerudi nyumbani akiwa mzima na anaingia kanisani, anapanga mambo yake ya kanisa kama kana kwamba he was not a sick person. Mimi nikuambia juu ya Yesu ambaye anafufua hali ambazo zimekufa. I have tested him and I know he is sweet. Na ndio ninataka kukuambia leo ya kwamba hiyo hali ambayo unaona, ambayo umekaa nayo kiasi ya kwamba hata imekufa, imekuwa announced dead. Believe. Nitakwambia kama Yesu, just believe. Yesu ana uwezo wa kuifufua. Kwa maana alipoingia pale alisimamisha yule mtoto. Nataka kuongea na yule ambaye Anakaa kwenye makutano. Badilisha hiyo hali siku ya leo, useme ya kwamba mimi sitapotelea kwenye makutano. Sitapotelea kwenye makutano. I will reach out to Jesus. I will reach out to Jesus. Usije tu kwa makutano. Makutano ni wale watu wa kushangaa. Kuna msichana anaitwa Demu wa Facebook alisema kuna watu wameumbwa kazi yao ni kusema wa we we we. Hey! Watu wameumbwa kazi yao ni kufanya nini? Ni kushangaa. Nataka utoke katika hicho kikundi, uingie katika kikundi cha wale ambao they are reaching out to Jesus. They are the testimonies themselves. Unasimama na kusema mimi Yesu alinifanyia. Sio kushangaa wa, hapana. Uwe kati ya wale ambao wanasema kweli leo nimekutana na Yesu, amebadilisha hali yangu. Our Jesus is a story changer. Yale mambo ambao walikuwa wamesema kukuhusu anaenda kubadilika, yanaenda kubadilika. Kuna watu wanaweza sikia ati Faith Sila akihubiri, waulize Faith Sila mugani? Mugani? Kwa sababu kuna ile hadithi wanajua yangu ya kitambo, wanashangaa ni Faith Sila mugani. Kuna wengine unaweza kutana na wao hata Yesu amekubadilisha mpaka sura, wanajiuliza ni yeye. Kwa maana the last time they checked, wewe ulikuwa unae. Mahubiri ya leo ni matamu sana. Inazungumzia ya kwamba zile conditions tunaona zimefika mwisho. Mwisho wa mwanadamu ndio mwanzo wa Mungu. Haleluya. Ndio mwanzo wa Mungu. Tutoke kwenye makutano. Hapa sijui kama kuna Wakamba. Kuna wimbo ya Kikamba inaimbwa na mwimbaji anaitwa Wilberforce Musyoka, anaimba ndikwenda kuthelela ikomanoni nienda Yesu oke undethie, ya kwamba sitaki kupotelea kwenye makutano, naomba Yesu uje unisaidie. My sister, my brother, usipotelee kwenye makutano. Haleluya. Usipotelee kwenye makutano. REACH out. REACH out to Jesus. Usikuwe pale ati thronging, kufinyana na kufinyana na hauna agenda, kufinyana na kufinyana. Uwe na agenda ya kukutana na Yesu. Na ukiwa nayo hakika utamuona. Ukiwa nayo hakika utamuona. Watu walishikashika Yesu. Watu walifinyafinya Yesu, lakini hawakuwa na imani, kwa sababu kusudi yao haikukuwa kufikia Yesu, walikuwa waone anafanya nini. Lakini alipoguswa na imani ya huyu mama, huyu mama alipomgusa Yesu alisikia ameguswa. Your faith should be connected to Jesus. Kwa maana ikikuwa connected to Jesus, he can feel it na atafanya jambo. He can feel it na atafanya jambo. Kwa nini Yesu aliambia huyu mwanamke, go, your faith has made you well? Ni kutangazia wale makutano ya kwamba she is no longer unclean. Accept her. Our Jesus is the high priest. Amewatangazia ya kwamba she is a clean woman. Anaweza akafanya biashara, anaweza akaingiana na watu. Na Yesu anaenda kutangaza leo kukuhusu ya kwamba go in peace, your faith has healed you and you'll never be the same again. Sijui ninazungumzia nani siku ya leo, lakini ujumbe huu kama ni wako, nataka uamini ya kwamba Yesu anaenda kutenda jambo kwa maisha yako. Have you ever been in that crowd? Mimi mwenyewe nimekuwa kwa mikutano kama hiyo. Nimemfuata Yesu na tumefinyana kwa watu, hata kumgusa nimemgusa. Lakini swali ni, how many times have those encounters changed my life? How many times have I touched Jesus in the rush of religious activity but never really touched him? Unaweza kuwa umekuja lakini activity tu ya kuonekana kanisani, wewe unafanya mambo lakini hujai kutana na Yesu mwenyewe. Ndio maana ujumbe huu ni wako. REACH out to Jesus. REACH out to Jesus. You reach out to Jesus, he is going to turn around your narrative. He's going to change your narrative.
The time has come for us to reach out to Jesus by faith and let God work a miracle in our lives. The good news is that the hem of his garment can still be touched by faith. Jesus is still changing lives. God can do great things for in and through you. Do not be satisfied to rub shoulders with the Lord or follow him at a distance. Press through the crowd and reach out to Jesus. You will find he is reaching out to you. Utapata yeye mwenyewe hata anataka kukufikia, lakini wewe ndio hujamfikia. Ya kwamba imani yako hata kama iko kidogo kiasi gani, tunaye Yesu ambaye ana nguvu zaidi. Our Savior is more stronger. No matter how weak your faith is, our Savior is much stronger. Tunaposimama na wimbo huu, wimbo number 526, ningeomba tusimame ukijiuliza, do you need the touch of Jesus today? Do you need the touch of Jesus today? The woman in the crowd had a faith which drove her to Jesus, and he changed her completely. Oh, that we would have a faith that would drive us to Jesus too. You can reach out to Jesus right now and touch him by faith like she did. And one day, when we get to heaven, we will meet that woman. Tutamjua, tujue majina yake. Naye kama leo unataka kukutana na yeye, tunapoimba hii wimbo, naomba ufanye hatua ya imani, uje hapa mbele ili tuweze kuomba pamoja, kama hiyo ndio hitaji lako.
Ngojea wewe ambayo una feel you need the touch of Jesus, ambaye unataka your faith to be connected to Jesus, to be connected to Jesus. Asante wale ambao mmekuja. Kunaye ambaye bado amebaki pale kabla hatujaomba. Ni maombi ya imani ambao tunaomba Mungu aweze kutuguza na kutupatia mwanzo mpya. Ni jambo gani hilo ambalo unataka kumtumainia Mungu akaweze kukutendea? Ni wakati wako, fanya hatua ya imani. Kama yule mama ambaye alisema hata kama watu hawafai, sifai kuingiana na watu, nitasonga mpaka nimfikie Yesu. Huo wimbo tunapoimba chorus, fanya hatua na uje hapa, because Jesus lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, I can face tomorrow. Hata kama ulikuwa umevunjika moyo na kuona kana kwamba umefika mwisho, na kuomba ufanye hatua. Tuimbe hiyo chorus tunapowangojea.
Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know
Siwezi jua umetafuta kazi miaka ngapi,
he holds
lakini hiyo miaka Yesu anaijua na anaihesabu. Hiyo kazi umekaa kutafuta,
the living just because he lives.
biashara,
God sent his son. They call him Jesus. He came to
Yesu anaenda kubadilisha maisha yako siku ya leo. Ukuwe na imani, just have faith. A faith that will shake him. A faith that will shake him. He is the same, same Jesus ambaye aligusa yule mama alimgusa. He is the same, same Jesus. Ndoa yako umeombea miaka ngapi? I'm sure hata kama ni ngapi, anaenda kuifufua. Mtoto wako alipotea, umeishi kumtafuta katika maombi, uko sure ya kwamba huyu mtoto ulimfundisha kinachostahili, lakini haumuoni kabisa. Leo ni siku ya kumuita. Leo ni siku ya kuita huyo mtoto wako. Wacha leo kuwe na ushuhuda ya kwamba siku ya Women Ministry, I prayed for my son na aliachana na pombe. Mzee umeombea aweze kuingia kanisani na imeshindikana. Leo ni siku. I am sure miaka haijafika 12. Yesu alihesabu ya huyu mama akaona iko 12. Huyo mume unaombea, leo ni siku ya kubadilisha mambo. Mtoto ambaye amekataa imani, leo ni siku ya kumwamsha. Hatakuwa na amani. In those drinking sprees, atakunywa atatapika mpaka arudi nyumbani. Kuna yule ambaye anasema kila siku, ninaamua leo nitabatizwa, lakini anaogopa, anapotelea kwenye makutano. Nataka uchukue this bold step leo, useme nimeamua nitabatizwa. Hata kama sio leo, elders, I believe unaweza mkachukua record ya wale wanajitoa kwa ubatizo, ili mpange mpango abatizwe kwa ubatizo wa maji mengi, aweze kujoin kundi ya wanaomngojea Kristo mara ya pili. For baptism, kama umetamani kubatizwa na umefikia umri, ni wakati wa kufanya hatua ya imani siku ya leo. Hata kabla hujazamishwa, hiyo hatua yenyewe unahesabika.
Toa mbele za Mungu.
Because
Pastor, naomba uje uweze kutuombea.
I can face tomorrow because he lives. All fear is gone.
Asante sana my sister. Kuna mwingine kabla hatujafunga? Hii chorus tunaimba kwa sababu yako. Tunaimba hii chorus kwa sababu yako. Tunakungojea ujitoe kwa ajili ya ubatizo.
Just because he
Asante my sister. Asante, asante. Kuna mwingine? Choristers, msichoke mpaka that soul ambayo inaendelea kupigana ndani ya moyo aweze kujitoa. Because Jesus lives. Because Jesus lives. Kuna yule amejitoa hapa, kuna mwingine? Kuna mwingine? Usiogope, fanya hatua ya imani uweze kuja uanze safari ya kutembea na Yesu. Asanti. Pastor anapoenda kuomba, whisper a prayer to the Lord. Tell Jesus what you want him to do for you. Kama ni ugonjwa, mwambie Yesu. Kama ni kazi, mwambie Yesu. Kama ni ndoa, mwambie Yesu. Kama ni ubatizo, mwambie Yesu. Whisper what you want to tell to Jesus. Today is the Sabbath. Na siku ya Sabato alitenda makuu. Tuamini na tuombe.
Uishie milele Mungu na Baba yetu, tuna wingi wa shukrani mchana wa siku ya leo, Sabato yako takatifu ndani ya hekalu hii ya Umoja tu. Sauti yako imesikika, sauti ya kusema tuweze ku reach out to you. Mama huyu ambao tumepata story yake, miaka 12 akisumbuka huku na kule kupitia kwa madaktari. Baba, ilikuwa ni siku moja alipopata habari Yesu anapita, mwanamke huyu kwa imani aliondoka akaenda. Ijapo ilikuwa ni kazi ngumu, watu walikuwa wengi kando ya Yesu. Mwanamke huyu kwa sababu ya imani yake aliamini akigusa tu pindu wa nguo lake Yesu, aliamini shida yake ingeisha. Na kweli Mungu ulimsaidia mwanamke huyu na shida yake ikakoma, chemchemi yake ikakoma. Mchana wa siku ya leo, mabinti wako wengi kama huyu binti wako wamesikia ati wewe una nguvu Yesu ya kuponya. Wamesikia ati una uwezo wa kubadilisha historia ya mtu, na ndio sababu wamechukua hatua sio ya kuja ili Yesu uweze kubadilisha historia ya maisha yao. Binti wako huyu ambao amesimama kwa miguu yake miwili na kaamua kuja huku mbele, Yesu badilisha historia ya maisha yake. Hata ijapo amekuwa mdhambi kiasi gani, tangu leo Yesu leta mabadiliko katika maisha yake, awe mtu mpya machoni pako, na utembee naye, umshike mkono Yesu, umuongoze. Mwanao huyu wa kiume naye pia ambaye amechukua hatua ya dhati, hatua ya kuja mbele, ameamua kuacha ya kale. Yesu anaomba uweze kumkubali vile alivyo. Unamjua zaidi hata kuliko vile anavyojijua, na sababu wewe una dawa ya shida ya watu wako. Yesu wetu, tunaomba mchana wa siku ya leo, badilisha historia ya kijana huyu, badilisha historia ya mzee huyu, badilisha historia ya mama huyu. Hata ijapo ninajua kuna wengine wamesimama kule, lakini katika mioyo yao Yesu wanakuomba uweze kuingia na kubadilisha historia yao. Sikia maombi haya na jibu kulingana na mapenzi yako. Jina lako litukuze, ujumbe hii iweze kutubadilisha. Binti wake Jairo alikuwa ameaga, Inawezekana ndani ya kanisa hili kuna watu ambao wamezama, kuna watu ambao wamekufa hata ndani ya pombe, kuna watu ambao wamekufa ndani ya uchawi, kuna wale ambao wamekufa katika mambo tofauti tofauti. Wewe unayobadilisha mambo ya watu, Yesu, badilisha mambo ya watoto wako mchana wa siku ya leo, na sifa na utukufu zikurudia milele zote. Kuna kijana huyu ambao anaomba Baba mpatie nafasi ili aweze kuachana na maisha yale ambao awai akiishi akitukuza shetani. Sikia maombi haya. Haikosekani. Inawezekana kuna mtu hapa ambao ameenda mara nyingi kwa hata waganga akidhani kule ndio kuna suluhisho inaweza patikana. Mchana wa siku ya leo tumepata sio kwa waganga, ni kwake Yesu ndio suluhisho inapatikana. Lete suluhisho katika familia hii, familia ambayo imesambaratika. Yesu, you have the power to make it one piece again. Do it this afternoon for the glory of your name. We pray in Jesus' name. Amen.